Huku Yanga wakiwa wanapitia hesabu ya makombe mawili msimu huu, la Ligi Kuu Tanzania Bara na shirikisho la Azam FA. Meneja wa habari na mawasiliano wa Simba Ahmed Ally ameibuka na kuweka wazi kuwa kwenye ligi kuu kwa hali ni ngumu, lakini Yanga wasahau kombe la FA kwani huko watauana. Mpaka sasa Yanga wanaongoza msimamo wa Ligi Kuu Bara kwa tofauti ya pointi 13 dhidi ya Simba ambao jana walitarajia kucheza na Namungo baada ya kukusanya pointi 55 katika mchezo wa 21 waliocheza na wamepewa nafasi kubwa ya kuibuka mabingwa. Yanga pia tayari imefanikiwa kutinga hatua ya nusu fainali ya FA baada ya kuwafunga Geita Gold kwa mikwaju ya penalti 7-6, na sasa wanasubiri mshindi wa robo fainali ya mwisho kati ya Simba dhidi ya Pamba. Kuhusu ligi kuu Tanzania Bara, ni vigumu kusema tunaweza kushinda ubingwa kutokana na utofauti wa pointi kati yetu, hasa baada ya matokeo ya Jumamosi. Lakini tuna mchezo wa robo fainali ya FA dhidi ya Pamba ambao tunahitaji kushinda ili kufuzu nusu fainali. Niwakumbushe tu Yanga kuwa huko tutauana, iwe jua iwe mvua, lazima tuhakikishe tunatinga fainali na kutetea ubingwa wetu wa shirikisho, alisema Ahmed Ally ambaye ni meneja wa habari na mawasiliano wa Simba SC. Hiyo ndo meneja wa habari alichokisema kwamba wenyewe hawatachukua ubingwa, lakini kwenye FA kulazima tuweze kuuana. Na sasa hivi mpaka sasa Young African ni timu ambayo tunasema ni unbeaten, yani ni timu ambayo haijaweza kufungwa. Na tumeweza kushuhudia Kariakoo Derby kati yao na Simba na wameweza kushindwa kuwadhibiti Yanga kuweza kupata magoli, lakini bado Yanga yupo kileleni. Na cha kushangaza zaidi imeweza kuonekana wengi walikuwa wanahaha kumkaba Mayele tu ili wasiweze kufunga na vitu kama hivyo. Na hapa napitia baadhi ya comments za wadau wa Instagram. Anaitwa Boy anasema kwani hata kwenye ligi kuu walikubali, ni matokeo tu yanafanya mtu ajione amepoteza kote. Huyu anaitwa Afisa anasema ngoja tukauane huko FA. Huyu anaitwa Musa anasema wamalizane na Pamba kwanza ndo walete ngendembwe zao.